Tengeneza uwe lango kwenye familia yenu. Haleluya. Watu hawajanielewa. Hawajanielewa. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Unajua nilishawahi kuambia ukitaka kubarikiwa jifunze kupokea neno. Kuna watu wanatoka na magonjwa kwenye makanisa kwa sababu hawajui kupokea neno. Tumeshakariri Pentekoste waje. Bwana asifiwe sana. Yaani kila kitu mpaka uambiwe amina. Kuna vitu vingine usisubiri kuambiwa, sema wewe, sema tu. Haleluya. Kwa sababu katika kusema amina kuna kitu kinaumbika katika ulimwengu wa roho. Ukisema amina maana yake na iwe hivyo. Unatamani kutoka pale ulipo, unatamani kwenda hatua nyingine, unatamani kuvuka. Lazima ukubaliane na mhubiri anachokuhubiri, maana ni unabii unaotokea kwako. Ukihubiri Bwana anafanya jambo. Sema amina kwa jina la Yesu. Walitenda dhambi ambao hawako, lakini leo tumebeba maovu yao sisi ambao tupo. Malizia.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Tunapata chakula kwa kujitayarisha, kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Kwa kujihatarisha. Watumwa wanatutawala. Watumwa ni wakina nani? Umasikini ni utumwa, magonjwa ni watumwa, mapesa ulionayo ni watumwa, kutokupata watoto ni watumwa. Umetawaliwa na magonjwa, umetawaliwa na kulialia, umetawaliwa na umaskini, kwa sababu misingi yako walikuharibia wala ambao hawajulikani, wala ambao hawapo, ndio waliotuharibia kitu. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana watumwa wanatutawala. Kataa kutawaliwa na watumwa leo kwa jina la Yesu. Kataa kutawaliwa na watumwa kwa jina la Yesu. Narudia tena, kataa kutawaliwa na watumwa kwa jina la Yesu. Bado sijasikia. Leo kataa kutawaliwa na watumwa. Hebu naomba useme kwa imani, ninakataa kutawaliwa. Sema nakataa kutawaliwa. Sema nakataa kutawaliwa. Nakataa kutawaliwa na watumwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema watumwa wanatutawala. Leo naona mtu hapa anakataa watumwa. Magonjwa yasikutawale, umaskini.